There is a prophet among you. Mimi Mungu nitajifunua kwake. Kama Mungu alivyojifunua kwa Danieli, akajifunua kwa Yusufu, atajifunua kwa mwalimu mmoja hapa. Atapata swali lililotungwa kwa ujanja ujanja, na hilo ndo utalianzia na litakuwa karibia na maksi 15 mpaka 20 na utayapata yote. Sema amen. Kama mlivyokuwa mna dansi pale, ndivyo utakavyo dansi baada ya matokeo yako. Na mwisho, hakuna anayekwenda kufa kabla ya wakati. Hivyo vifo vinaahirishwa, viende kwa shetani mwenyewe. Na Mungu leo anakwenda kukutumia wewe. Unakwenda kuweka yale maombi yako, yanakwenda kumfunika baba yako, yanakwenda kumfunika mama, wanakwenda kuwa na afya njema, yanakwenda kufunika wadogo zako, yanakwenda kufunika kila kitu ndani ya nyumba yenu. Mwaka huu natabiri, mwakani nikija hapa, yani ongezeko la wanafunzi linalokwenda kuongezeka, nikija mwakani ukumbi huu tutaubomoa, tutausogeza. Usikie hilo tamko, ukumbi huu tunakwenda kuubomoa. Nilitamka ili Mbalizi, mwalimu hapa ni shahidi, Mbalizi pamejaa mpaka pametapika. Nilitamka hili kwa mzigo, saizi pamejaa. Na hapa hii yani ukumbi tunakwenda kuusogeza. Alafu mwalimu atajenga ukumbi wenye kiyoyozi. Yani tukikaa hapa panapiga kiyoyozi chwe. Maana najua mwalimu wangu mwalimu Oscar. Hallelujah. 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 Mwambie mwenzako, mwambie my friend, we are going to win the battle. Mwambie now your destiny is in the gate, and we're gonna win today. Whatever has been taken is coming back by fire, coming back by force. Your favor, your time, your space, your family. Today, we are winning the battle. We are winning the battle. So get ready for the fire. Unaona kama yuko ready for the fire. Hallelujah. Mwalimu, this is very serious. Today, lazima tushike hayo malango. Kuna vitu navitaka, kuna vitu navitaka, kuna vitu tunavitaka. Na leo hii lazima tushinde vita yetu kwenye malango haya. Na lazima tuone matokeo ya Mungu kwenye malango haya. Na leo ndipo utakapojua kwamba lile nililolisema kama nabii wa Bwana lazima litimie kwako. Mungu anakwenda kuwainua. Mungu anakwenda kufanya reverse ya mambo. Watu ambao kuwatarajia, vitu ambavyo kuvitarajia. Kwa sababu kuna promotion unakuta Mungu amekuwekea promotion lakini malango yamekamata. Kuna mtu aliandikiwa barua ya promotion aende kuwa mkurugenzi wizarani, alafu mtu akachukua ile barua akaficha. Lakini alikuwepo mtu kwenye kile kikao, ndiye akanipigia simu mchungaji, akasema kuna mtu ameandikiwa barua ya promotion na wametaja, lakini je, uliza kama amepata ile barua? Ndo nikampigia simu akaniambia sijapata ile barua. Ndo nikamwambia nenda ukaulizie. Ndiye akakuta beba hii kitu peleka form 6 simama, form 2, form 4 simama nyuma ya form 6.
Alafu nataka wengine wote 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 tusimame. Form 1 simama juu. Njoo huku mbele. Form 6 wote huku mbele. Unamwambia Mwalimu Oscar, niko Japan, nafanya kazi hapa, nataka nikutumie tiketi ya ndege uje unitembelee. Madam yule wa hostel, madam wa physics, madam wa biology, unampigia simu unasema, madam, how are you? Where are you now? Today I'm a director of international labor. Hili darasa mwaka huu ni la kinabii. Wangapi wananielewa? Mimi naangalia kule nyuma. Yesu ni Mungu unayeweza. Sema wewe. Oh. Sema wewe Bwana. Kule nyuma, kule nyuma, nataka nione mikono yako juu kwa Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Ukiwa umeweka mikono yako juu na umefunika macho yako, ujue leo unashika nafasi ile ambayo Mungu amekupa kwenye nyumba yenu. Haijalishi umri gani ulio nao. Samueli aliokoa nyumba ya baba yake akiwa mtoto. Na leo ninyi ni watu ambao mnakwenda kuachilia neema kubwa kwenye nyumba yenu na kwenye taifa hili. Kwa hiyo ninaangalia kwamba hapa nina watu wa Mungu, na kila mmoja, ukiona mtu yeyote yuko karibu na wewe aconcentrate, wewe funika tu macho yako usiangaliane naye. Na kama unakula jojo, tema jojo, tema hiyo jojo, tema jojo hichi. Naona mmoja anakula jojo, tema jojo tu hichi ili uwe na Mungu. Alafu kama una miwani, isije watu wakakugonga miwani yako, mpe mwalimu akuletee miwani yako hapa. Yaani usiwe na kitu kitakachokubuguzi, kwa sababu leo tunakwenda kuwaambia wale waliojificha kwenye ulimwengu wa roho wanaoshindana na sisi. Na leo kama kuna magonjwa, kuna chochote ambacho shetani ameweka kwenye nyumba yenu. Kuna binti moja pale Sangu wa Kiislamu aling'atwa na mbwa. Aling'atwa na mbwa, kwa hiyo akawa anakuwa kama kichaa, kwa sababu walituma pepo la mbwa ili afanye yule binti asisome. Kwa hiyo yule binti akawa analia, nikamwambia mwanangu utasoma. Na mimi ninawaambia bila kujali dini, bila kujali nini, leo tunakwenda kwa Mungu. Kama kuna chochote kilichokaa mbele yako kwa miaka hii, miaka mitano ijayo, nataka niwaone Mungu, na shule hii inakwenda kuinuliwa na Mungu. Na wewe kabla hujafika kwenye mitihani, Mungu ameshakuinua. Sema e Mungu. Sema kwa sauti, e Mungu, ninakuja mbele zako. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu kwangu, wewe uliyeniweka duniani, ulinipa nafasi ukanileta hapa Bwana ili nisome. Mungu, leo nasimama kama mtumishi wako kutoka kwenye familia yangu. Leo hii Bwana, ninaiona kesho siku ya leo, lakini Yesu, yako malango yaliyoshikiliwa na waganga na wachawi na wakuu wa giza Giza uliowekwa kwenye malango, ondoka kwenye malango, ondoka kwenye malango, malango ya ufahamu, malango ya akili, enyi giza, leo ondoka, leo ondoka, ondoka kwenye malango hayo. Leo Bwana, Biblia inasema waliinua miungu kwenye malango ili wapiganie. Waliinua miungu kwenye malango ili uwe watu. Leo kila miungu kwenye malango yetu, miungu ya mauti, haribika leo. Sikiliza, iko nguvu ndani yako. Inua tu mikono yako juu. Leo naiona neema juu yako. Hayo malango yanakwenda kuachilia. Wangapi wanaamini nakwenda kuondoka? Wangapi wanaamini leo wanakwenda kuyaondoa malango? Leo tunakwenda kuyavunja kama Samson alivyoyavunja. Sema, ee Yesu, nipe roho wako, nipe nguvu zako, shusha roho wako, shusha nguvu zako ndani ya mikono yangu. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono, watu wanakwenda kupokea nguvu. Watu wanakwenda tena, tamka kwa nguvu. Ukisikia kama kuna kitu kinakuzuia, watu wengine wataanza kusikia kama vitu vinataka kutembea, wengine wasikia kama uzito. Maana yake Mungu anaweka nguvu kwenye mikono yako. Sema siku ya leo, mikono yangu moto, mikono yangu, kinywa changu ninapiga moto, moto, moto ya uchumi, moto, moto, moto.
Anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Achia, anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Kwa moto wa Roho. Anza kuondoka. Uchawi ondoka. Uchawi ondoka. Mapepo ondoka. Majini ondoka. Vibwengo ondoka. Ondoka, ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Achia familia leo. Achia masomo leo. Achia masomo leo. Achia hatima leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Roho ya magonjwa. Roho ya magonjwa kwenye familia. Roho ya mauti kwenye familia. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Ondoka leo. Kila aina vifungo. Kila aina vifungo. Vifungo vya nira. Kila nilicholishwa. Kila nilichonyweshwa. Nilichofungiwa. Iwe ni hirizi, iwe ni chale ambayo shetani anatumia ili anitafute kwenye ulimwengu wa roho. Leo ondoka. Leo ondoka. Leo ondoka. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuuma, ondoka leo. Achia mikono, achia macho, achia mikono, achia macho, achia mikono, achia macho, achia baraka, achia hatima, achia mikono, achia macho. Weka mikono yako juu. Yes. Yesu anaanza kuondoka. Yesu anaanza kuondoka. Wanaanza kuondoka. Weka tu mikono yako juu. Sema walichonipandia kwa namna nisiyojua.
Kwa namna nisiyojua.
Yule binti jana juzi alitapika sumu waliokuwa wamemwekea baada ya kutamka matamko kama mlivyotamka leo. Sema leo naingia kwenye ulimwengu wa roho kama jemedari wa jeshi la Bwana, walichonipandia, walichonipandia leo wanang'oa, leo wanang'oa walichopanda kwa ajili ya mitihani leo wanang'oa walichopanda kwa njia ya giza leo wanang'oa. Kinywa changu pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Kinywa changu leo. Sikiliza, hii inakwenda kutokea kwenye nyumba yenu, na leo kama ndugu yako mgonjwa nyumbani utasikia amepona, kwa sababu Mungu anakwenda kukutumia. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usiangalie mtu. Fungua kinywa chako, sema saa hii nakwenda kufanya operation walichoniwekea kwenye damu kama alama, wanaonitazama, hiyo madhabahu inaanguka. Fungua kinywa chako, toa hewa kwa nguvu. Toa. Fungua kinywa chako, toa hewa. Toa. Toa. Fungua tu kinywa chako, toa hewa. Fungua tu kinywa chako. Walichopanda kwenye tumbo lako, walichopanda kwenye mifupa yako, fungua tu kinywa chako. Hiyo operation inaenda kwenye malango. Kinywa chako kina moto. Na achia moto kwenye kinywa chako. Leo majini walichokulisha, walichokunywesha mpaka kule nyuma. Fungua kinywa chako, usiangalie mtu. Fungua kinywa chako moja, toa hewa. Toa hewa mara moja. Toa hewa mara mbili. Toa hewa mara tatu. Yes. Form 6 naona mnaelewa ninachosema. Naona operation inapita. Naona neema ya Mungu inapita. Ndani yako iko moto. Ndani yako iko moto. Hiyo hofu inaondoka. Hiyo mauti inaondoka. Hiyo uchungu inaondoka. Naamuru mpaka kule nyuma, walimu, angalia kule nyuma. Fungua kinywa chako, toa hewa tu. Usiwe na hofu, toa hewa. Biblia inasema akamuua yule joka. Mapepo yanaingia kwa njia ya hewa. Mapepo yako kwenye damu. Hiyo damu yako inapokea moto. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Usiombe. Wewe fungua tu kinywa chako. Fungua kinywa chako. Yes, fungua kinywa chako. Usiombe. Ile hofu. Wewe usikiwe macho sasa. Saidia mwalimu. Sikieni vizuri. Wale vijana wako wapi? Wakina dada wako wapi? Shara baba. Yakara baba 4 6. Na wewe operation, wewe unaangalia nani? Wewe unaangalia nani? Funga kinywa. Watu wanafunguka. Mungu anaachilia neema. Mungu anaachilia neema. Leta maji. Wewe mama, yule wale wa mama, njoo. Alafu angalieni sana vichwa vya watoto. Unaangalia unapomshika unaangalia kichwani. Alafu maji haya. Rababa shaka bokora bashaka. Fungua kinywa chako. Naachia moto juu yako. Naachia moto juu yako. Naachia moto juu yako. Naachia upako juu yako. Nimesema mumsaidie. Mumsaidie. Ya, msaidie. Msaidie. Yes. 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 Laze hapo. Watu wanafunguka. Leo hiyo roho lazima ikuachie. Leo hiyo nguvu lazima ikuachie. Leo hiyo madhabahu lazima ikuachie. Mwalimu makamu njoo hapa, makamu njoo hapa. Fungulie macho. Sema leo natoa kila pepo. Leo natoa kila uchawi. Walipojificha ninawaendea kwa pumzi ya moto. Haya, fungua kinywa chako, toa hewa. Yesu, hiyo pumzi ya moto. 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 Leo nawaua kwa pumzi ya moto. Pumzi ya moto. Sema Roho Mtakatifu, walichojiwekea kwenye damu wanaondoa wenyewe. Wanaondoa wenyewe. Walichoweka kwa mama yangu, walichoweka kwa baba yangu, wanaondoa wenyewe. Walichopanga juu yao, wanaondoa wenyewe. Fungua kinywa chako, toa hewa. Toa hewa. Yesu, wanaondoa wenyewe. Yesu, ninaamuru hiyo roho. Naamuru hiyo roho. Shika hiyo, shika hiyo. Naamuru hiyo roho. Naamuru hiyo roho. Haya. Haraka. Haya. Naamuru hiyo moto. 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 Vijana watatu. Ah, rabas. Shika huyo. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. I command you. Fungua kinywa chako. Open it. Open the mouth. Open the mouth. Yeah, hold it. Hold the nose. Hold the nose. Nywesha haya maji. Wale wakina nani? Wewe wakina Isaac, Isaac mko wapi? Mjeni huko. Haya. Sema siku ya leo wanapokea moto. Ita moto mara saba, moto. Moto. Ita moto. Ita. Mpaka nyuma. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita, ita, ita. Fire! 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 Fire!
Nikitamka matamko nasema amina. Naisikia neema juu ya vijana. Naona watoto watakaokuwa watu wakubwa kwenye darasa hili. Naiona neema ya Mungu. Naiona neema ya Mungu. Hii form 6 itakuwa form 6 ya historia. Haijawahi kutokea kwenye shule hii. Iko neema ya Mungu juu yenu. Hata kama uliona ufai, Mungu amekuleta mbele. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 5. Na saa hii Mungu ametupa kibali. Inuka ukafanikiwe. Inuka katika nguvu. Roho ya ufahamu ikawe ndani yako. Roho ya akili ikawe ndani yako. Ukafaulu mitihani yako yote. Utakapoingia kwenye chumba cha mtihani, utaiogopesha mtihani kwa sababu ya akili ulionayo, kwa sababu ya hekima ulionayo. Roho Mtakatifu awe juu yako. Mikono yako ikawe na nguvu. Kila utakachotaka kuandika, kisicho chenyewe hautakiandika, maana malaika wa Bwana watakuwa na wewe. Bwana akakupe macho ya kuona, ukaone kama tai. Natangaza kuanzia sasa, unapokwenda kusoma lile lango ambalo swali lilitoka gumu, Mungu akakufanya kuingia kwenye malango haya. Mungu akakufanikisha kwenye malango haya. Bwana akakutendea mema kwenye malango haya. Natamka kibali kiwe juu yako. Roho ya ufaulu ikaambatane nawe. Sikio lako likasikie kama ulivyoomba. Leo nafungua elimu ya kimataifa. Utaenda nje utasoma. Utakwenda China utasoma. Utakwenda Marekani utasoma. Utakwenda Asia utasoma. Utakwenda Europe utasoma. Bwana akawape kibali. Mungu akawainue. Mainjinia mahali hapa, madaktari mahali hapa, watumishi wa Mungu mahali hapa, watakaoleta amani mahali hapa, wanasiasa mahali hapa. Mungu akainue watu mahali hapa. Mungu akabariki watu mahali hapa. Natabiri juu ya walimu mahali hapa. Bwana akawainue walimu wetu. Bwana akawape kibali walimu wetu. Bwana akafungue milango ya uchumi. Bwana akafungue milango ya fedha. Aibu iwe mbali nao. Aibu iwe mbali na mipaka yao. Bwana akawakumbatie. Bwana akawatengenezee nafasi kwa walio wakuu, kwa wenye mamlaka. Bwana akawape kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Afungua kinywa chako. Achilia moto.
Jina la Yesu.
Achilia moto.
Kwa jina la Yesu.
Fungua, shika kinywa chako. Karabosa. Yes. Haya, shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Fungua kinywa chako. Karabosa.
Kwa jina la Yesu.
Whatever has been feeded.
Kwa jina la Yesu.
Whatever has been feeded.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho, kila roho za giza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Orabasha.
Kwa jina la Yesu.
Kila alichokuwa amewekwa tumboni, hiyo roho imekufa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo ni kwa baraka za Mungu, kwa jina la Yesu. Form 6 rudini mkachukue kalamu zenu za kuwafanyia mitihani, na wengine mrudi kwenye viti, form 6 wabaki wenyewe. Kama mna kalamu za kufanyia mitihani, kila mtu ashike kalamu yake. Kalamu ziko hapa. Nipe hizo kalamu. Shada baba. Shika baba. Nyosha mikono yenu mbele form 6. E Mungu Mwenyezi, wanangu hawa Bwana watatumia kalamu hizi kama sehemu ya utumishi wao katika kufanya mitihani. Natamka neema na kibali kwenye kalamu hizi. Natamka mkono Bwana kwenye kalamu hizi. Kalamu, pokea upako, pokea neema ya kufaulisha. Kalamu, pokea neema, pokea upako na kibali. Kila atakayeshika kalamu hii, kalamu hii imewekwa wakfu kwa ajili ya kufaulu. Kalamu hii imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi njema. Bwana akaachilie baraka, Bwana akaachilie nguvu, Bwana akaachilie kibali. Natamka mkono wa Mungu juu ya kalamu hii. Natamka wema wa Mungu juu ya kalamu hii. Atakayeshika kalamu hii Bwana, mafuta ya kufaulu, mafuta ya kufaulu.
In Jesus name. Na wote tuseme amen. Tuseme amen. Kabla hujarudi kukaa, mshukuru Mungu. Wawili. Sema tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jina lako Bwana. Tunakushukuru. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya afya njema. Shukuru Mungu kwa ajili ya kufika kwenye hiyo nafasi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante. Na ninyi wote mliokaa kule, shukuru Mungu. Form 1, form 2, form 3, shukuru Mungu. Shika jirani yako mkono, mwambie Bwana tunakushukuru kwa sababu nakwenda kufaulu, nakwenda kuinuka kwenye chuo hiki, nakwenda kufaulu kwenye shule hii. Mwambie jirani, yani omba, shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu iko neema. Jakara baba. Huyo dada mulete huko, lete huyo binti huko mbele. Lete huyo binti huko mbele. Simpeleke huko nyuma. Lete huko. Lete huko amefunguka. Lete huko. Amen. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Shughulikie nini? Kwa neema yako, kwa nguvu zako na kwa mafuta yako ambayo umeiweka juu ya mtumwa wako katika jina la Yesu. Mlaze vizuri, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Wewe sogea hapo jirani, mlaze hapo, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Kila sumu waliokuweka, nguvu yako, weka tena, weka tena, shika kichwa chako. Leo kila nguvu yako, kila nguvu yako binafsi, kila uliowasiliana nao, kila uliowasiliana nao, mkono wa adui, maagano ya tumbo, maagano ya tumbo, toka ukatapikishwe kila sumu uliowekewa, kila sumu uliowekewa ukang'oke kuanzia leo. Nywesha haya maji tena, nywesha haya maji. Sawa. Kwa jina la Yesu, kila walichokuwekea tumboni, kila walichokuwekea tumboni, pua lake hiyo nataka nywesha. Yes. Sema Bwana Yesu, imekuwa. Ngoja speak blessing over
In the name of Jesus, I be filled with the Holy Spirit. Be quickened by the Spirit of God. Serve God with the
Nyanya. Yes. Hiyo nguvu yako inakwisha. Uganga umekwisha. Uganga umekwisha. Kuanzia leo wewe ni mtumishi wa Mungu. Fungua kinywa chake tena. Kunywa maji. Kunywa maji. Fungua kinywa chake. Uganga umekwisha. Kuanzia leo shika hapa. Utamtumikia Mungu. Utambariki Mungu. Nafsi yako imekatwa mbali na uganga. Kuanzia leo umebarikiwa. Barikiwa sana. Simama mwanangu. Simama mwanangu. Simama. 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 Simama mwanangu. Simama. Sio na uchungu.
Lose your hold now. I command you.
Sio na uchungu.
In Jesus' name of Nazareth, who has anointed me, I cast you out.
Mungu ameshakuponya, utasoma.
Thou Leviathan spirit, you are defeated by the blood on the cross and by the word of my testimony.
Mungu ameshakuponya, utasoma. Utasoma, utakuwa mtu mkubwa.
This is not your household. I break any covenant between you and this body.
Utasoma, utakuwa mtu mkubwa.
Go, go, now, now, in the name of Jesus.
Hallelujah. Mungu, ninatangaza kijana wangu atakuwa mtu mkubwa. Atakuwa mtu mwenye utainuka. Peleka.
As you go back, keep yourself from the devil. Don't go to the witches and the wizards.
Mwambie jirani yako, wewe si mtu wa kawaida.
Mwambie leo tembea kama mwenye upako. Mwambie tembea kama mwenye neema. Wangapi leo watatembea kama wana upako? Ukifika ukianza kuomba bwenini, mwambie shetani, huwezi kunishika. Malango ya kwetu nimeyachukua, malango ya baraka nimechukua, malango ya mafanikio nimechukua, malango ya uchumi nimechukua, na hayo malango ya mama yangu natamka baraka, natamka neema, natamka uponyaji, malango ya ufahamu. Hapa kuanzia form 1 mitihani inayokuja. Mwacha tembea. Aya, tupe ule wimbo, tupe ule wimbo. Soloist yuko wapi? We want to dance. We want.
Songs of victory for Jesus. Songs of deliverance. Songs of thanksgiving. Glory, glory, glory to God.
Walimu nataka nione. Na nyinyi kule nyuma wote simama tucheze.
Huyu mimi ni baba mchungaji ambaye namtegemea sana katika ibada zake. Mara ya mwisho ni kama miaka 3 ama 4 imepita, tulikutana wakati tumeondokewa na mama. Baba, naona Mungu anazidi kukutunza na Mungu azidi kukutunza kwa huduma ulionayo. Nilipofika hapa nilikaa pale nje, nilimwacha dada yangu tuliyefuatana ingine, lakini wakati maombi yanaendelea nikasema hapana, lazima niingie ndani. Lakini nilipoingia ndani sikujua kama ni baba, kumkuta baba nikaona na mimi niendelee kuwasha moto pale, niendelee kuomba. Mungu akubariki sana. Hapa nina imani nina watoto wangu, nina imani nina wadogo zangu. Tumeomba na Mungu anaenda kutenda. Nashukuru walimu wote, nikushukuru mtumishi wa Mungu. Mara mwisho tumeona pale Sinai ulikuja kuendesha semina, na semina yako Morning Glory ilihudhuria mwanzo mpaka mwisho. Ile mbegu uliyoipanda pale Sinai tunaendelea kuitumikia pale. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa upendo wenu. Jessica anasema Priska ni mtoto wangu wa kwanza kwa dada yangu tuliyefuatana. Kwa maombi mchungaji, ukaendelea kumkumbuka Priska, anapitia kaeka kubwa sana masuala ya kifamilia. Nikuombe Pastor Oscar, huyu mtoto uendelee kumwombea, na nina imani kumwombea. Anaitwa Priska Lakson Yamba, ana changamoto sana za kimaisha. Baba, naomba umkumbuke katika maombi yako, na nina imani Mungu atamkumbuka. Wanafunzi mlioomba kwa ajili ya Jessica, wazazi mliokuja kwa siku hii ya leo kuungana katika, mimi nasema ibada, kwa sababu Mungu anaketi katikati ya ibada. Uimbaji uliopita hapa, mimi ni mwanakwaya, lakini pia ni mwenyekiti ya kurugenzi ya malezi ya vijana ushirika wa Sinai. Napenda sana uimbaji. Hongereni kwa uimbaji mzuri, na mzidi kuamini kwamba katika uimbaji Mungu anapatikana, na kile utakachokiomba hapa Mungu ameandika. Zile peni zimeombewa, mkazitunze, na Mungu ataenda kujitukuza yeye. Asanteni wazazi, Mungu awabariki, nitakie jioni njema. Asante sana baba.
Ni matamanio yangu kwamba tuwe na division 1 198. Naamini itakuwa hivyo. Sasa naomba nikukaribishe labda kama utakuwa na neno la mwisho. Au no, kabla sijakuinua nimkaribishe makamu. Makamu, ongea kidogo.
Kwa hii nafasi kwa ufupi kabisa tukushukuru Pastor Oscar, umekuwa nasi tangu muda mrefu, unatubariki Ivumwe, kila unapoweka mkono wako tunafanya miujiza. Kwa na mimi uhakika wangu kwamba leo umeweka mkono wako, vijana wetu, watoto wetu wataenda kutenda miujiza, na mwezi wa 7 tutakuwa tunasherehekea division 1 zote. Tunawapenda sana. Moja ya darasa ambalo tutawamisi sana. Lakini vile vile tuwashukuru walimu wote ambao mmepambana na vijana hadi kufika hii leo hii. Tuwashukuru wazazi ambao ndio mmepambana kulipa ada hadi leo hii. Zaidi ya yote, nina uhakika maombi ya baba yetu Oscar atenda bure. Nina uhakika kwamba mwezi wa 7 tutakuwa tunashangilia miujiza ya hawa watoto. Asante sana.
Kuweza kuwa nasi hapa kutuletea fire, na kweli fire imefika kwenye mioyo yetu. Kimsingi tunashukuru kwa sababu tunasema unachoomba ndicho utachopewa. Na uzuri wake kwa kupitia nabii wetu mchungaji Oscar ametutabiria mazuri, amesema tutaenda kwenye ngazi za kimataifa. Manake kwa lugha nyingine, manake tutakuwa kwenye top 5 best school in Tanzania. Sasa mimi ni nani kama mchungaji, kwa kupitia kinywa chake, kwa kupitia Mwenyezi Mungu kambariki yeye, kaja akatutamkia sisi hayo. Sisi ni nani? Sisi tunasema asante sana mchungaji, na ikawe hivyo. Na sio kwa hawa tu, tunaombea pia na wale kidato cha nne, kidato cha pili. Mungu akikujalia afya uje tena, utuombee tena, utupe maono yako na sisi tukatembelee hayo maono ambayo umeyaona. Tunashukuru sana baba mchungaji. Kimsingi form 6 tutawamisi kwa mantiki ya kwamba tulikuwa nanyi kwa miaka miwili hapa. Hebu nendeni sasa, mtembee kifarume, mtembee kifaya kwenda kuufanya huo mtihani. Pastor toka Nigeria amezungumza vizuri kabisa kwamba let you go and be a king or queen on your life. No. Kwa hiyo nini manake? Nenda kwa ujasiri, uende mtihani huo kwa ujasiri, nenda kajibu. Na mchungaji katutabiria tutachosoma leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa tunasoma majibu tu, majibu tu, majibu tu. No. Kwa ndugu zangu, usiache neno hili likapita bure. Endelea kumsihi Mungu wako, endelea kumwomba Mungu wako leo, kesho na maisha yako yaliyobaki, ili kusudi ukatimize yale maagano au ushuhuda aliyotupa na nabii wetu, meza nabii mchungaji wetu Oscar, kwamba tutaenda Japani, tutaenda China, tutaenda wapi kote huko. Ila la mwisho amesisitiza, mkienda huko msisahau kumtumia tiketi mkuu wa shule Oscar ili kusudi akutembelee huko. Sawa jamani? Lakini zaidi ya yote, kwa niaba ya wenzangu, napenda sana, nashukuru sana, mkawe na mtihani mema, mkawe na maandalizi mema, mkapate afya iliyo njema na mkashine. Asanteni sana.
Mzumbe, TIA, hiyo kuko. Kwa hiyo ukija mitaa hiyo, na bahati nzuri nilikuwa na mwanafunzi aliyekuwa mpiga drum alitoka hapa shuleni na sasa hivi nasikia kaenda kusoma South Africa. Alikuja akajitambulisha kama mimi. Kwa hiyo nawakaribisha sana mitaa ya chuo kikuu, tukutane kule. Mbona msemi amina? Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa hapa tumeshapaombea, waenda nitamke maneno ya mwisho kwenye chumba hiki. Haleluya! Chumba hiki ninakitamkia upako. Damu ya Yesu ikawe hapa. Mkono wa Mungu ulio dari ukawe hapa. Utakapoingia siku ya mtihani, hofu haitaingia. Na mwalimu anayesimamia mitihani hatatumiwa ili kukuweka hofu. Kwa hiyo chumba hiki kimebarikiwa na neema ya Mungu ikawepo hapa. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakwenda kukanyaga yale madarasa mengine. Nadhani nimemaliza. Mungu akubariki sana mkuu,